HIGUAIN Media, burudani kwa wote.
Zone ya tano. Bwana we, atakayetoka na ushindi hapa atakuwa mguu mmoja ndani mwingine nje. Pia wapo chini ya usimamizi bwana Tupac Mamade. Jezi mpya kwelikweli kwa mbali sana, unaweza ukafikiri jezi ya Croatia. Timu ya Ghetto Boys wao wana ile yao ya kijani tu. Mambo ni hatari kwelikweli, wasajiliwa wapya tunawaona hapa upande wa Abeye wanaanza kupeana mikono kuashiria mchezo wakiongwana kwelikweli. Na mimi sina budi kukutazia vikosi vya timu zote mbili. Tuamini.
Na wala watoto ni wawili. Ama ni mkubwa na mdogo.
Naam. Naanza na kikosi cha CD3 kiko chini ya usimamizi au mjumbe wa Rashidi Bahekala pamoja na Dr. Medare akisaidizana na Sapeho, hapo kocha wao akiwa ni Felix akiwa na Deco Abbas. Kikosi kinaundwa na Ingabire Amagulu, Wilonja Joshua, Jambari Laporte Dennis, Semo Frank Kipanzu, Beri Sokolo pamoja na Nyonga. Kwenye benchi amesimama Jimmy Chabi, Masi Balongolo Tede pamoja na Vale. Ya timu ya Beye ambapo kocha wao ni Mbokani Mzaliwa pamoja na Demuto, mjumbe akiwa ni Mhonga Dr. Alinoti pamoja na Sokolo. Kikosi kimeundwa na Desaba ni kapteni Jonathan Gibson Masudi, Disponent Benton Joseph, Jamba Amani Mfariji, James na Kazimoto Matongo pamoja na Kashinde Alex. Kwenye benchi amesimama Samuel Joseph, Demuto Sebo, Claude Alex, Silvestra pamoja na Justin. Picha za pamoja wanaanza kushikwa hapa vijana wa Abeye Abetrua wanapatikana mashariki kwelikweli mwa kambi, wote ni wa zone ya tano. Matangazo yanaletwa kwenu na Charles Msambia ikiwa na kikofia Omikani, wanatengeneza mambo kwa vizuri, na leo amekivalia kwelikweli. Referee jaribu kukagua ikiwa golikipa amekwisha kaa standard au vipi, mambo yakoje? Benchi la Sedeye wapo chini pale kimya, wanajaribu kutazama kama mawasiliano yanafanyika pale. Ndio anasema chocheni moto au inakuwaje? Abeye wao wapo pale tu, kocha Mbokani Kita Kikaliki, mashabiki wanazidi kuyangurumisha hapa mabodaboda au pikipiki zao, kuashiria leo lazima mmoja atoke kidedea. Atakayefungwa hapa basi anabakilia hapa hapa. Hii ndo ambapo tutakaojua mtazika au msafirishi maiti. Bila shaka Abu Zix anatufuatilia sana kule aliko, pamoja na Mifalanga yupo pale Neko the Boss Sebo, lakini mali imechukuliwa na Beto wajaribu anamimina maji kule. Haya, wanakwenda na mwaga pembeni huko akitafuta namba 7 Kashindi Alex, lakini baraza mtu amekwenda nje, wakirushwa faida kwa timu Abeye. Haya, wanarusha haraka haraka Alex. Alex bado anatamba na baa, anasukuma kule, lakini anagongwa kichwa. Kaeka zile sindikiza tena pale Kaskile, anacheza vizuri shamba hii. Benton tuliza kwenye paja pale, Benton namna gani? Anatishwa dogo pale. Benton anaanza kucheza na golikipa wake Deza Ismail. Deza anaangalia tanza na nani? Jaza huku. Jonathan. Gonga pembeni huko. Amani. Jonathan tena. Jonathan. Amani. Gonga kisigino kile Amani. Anajaza huku, cheza vizuri Amaguru.
Mwanza haraka haraka kule pale. Gonja.
Frank Shena, Frank Oshena la kiberta mangu shikalangana.
Jaza boli lakini hakuna mtu kwenda mahala ambapo hakuna mchezaji yoyote.
Frank mwataka mwataka.
Haya. Unaanza haraka haraka hapa. Jose. Namna gani Kibichi? Swata boli ile pale. Wakiwa anakimbia nayo Jonathan. Anaumimina huku hatari ya Maguru. Namna gani? Nasema hamna kitu hapa.
Yako Frank, yako Frank mpira yako.
Haya, Elimpanzu Frank anaufuata lakini
Sawa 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 sawa.
anakuwa ni wa kurushwa. Jonathan. Joseph. Jaza kule hatari. Offside tayari. Hatari amekwisha nyosha pale James. Haya. James ni hatari kweli kweli. Haya, Maguru alikuwa amezarala kaacha. Minwa kule hatari. Namna gani Brighton kapana bali. Oh! Nini? Yuko chini pale mchezaji wa timu ya Ghetto Boys.
Ona ile vote pale.
Kipa alitwanga.
Ona ile vote.
Ngoja tuone uamuzi ambao utakuwa.
Ona ile maamuzi pale.
Daktari wanaitwa
Shuti shuti.
Amekaa pamoja na Sapeo.
Tushaona pale, tushaona vote. Bwana, sikiliza. Sitaki ufike tena hapa. Sitaki ufike tena hapa, sitaki ufike tena hapa. Sitaki ufike tena hapa. Amesema ile penalty.
Imechezwa ndefu.
Seteye na
Wanayo Abetro acheza vizuri kwa nambari 7 ambaye ni Brighton.
Alex.
Brighton.
Namna gani Alex? Achanganya pale.
Wamecheza na ndefu Abetro Abe, lakini Ingabire tayari ameishi na kabumbu na anakwenda kuicheza ndefu. Tupa kabumbu ndefu kujaribu kumtafuta Brighton, lakini itakuwa ni kabumbu ya kurusha kwa faida ya timu ya Ghetto Boys. Cheza vizuri Ghetto Boys. Amecheza vizuri Ebu Ella. Nafasi ya kipekee, nafasi ya wazi. Refa amesema kwamba kabumbu ilikuwa tayari imetoka nje na icheze goal kick kuelekeza katika lango la Ghetto Boys. Anakwenda kuianza Dezabe ambaye ni nahodha wa timu ya Manyuki wa Abetro. Wanacheza vizuri. Imechezwa ndefu kuelekeza katika lango la Ghetto Boys.
Tulia Tembo, tulia.
Ana nambari 16 Ebu Ella anacheza vizuri. Anachapa Dennis.
Moja bien, ale Frank bien.
Cheza ndefu vizuri, kabumbu ndefu, lakini Dezabe mguu mrefu tayari alikuwa amefika. Ni twiga wa timu ya Manyuki. Cheza vizuri nambari 18 mgongoni ambaye ni Amani.
Kante hesabu, hesabu.
Amani cheza vizuri. Ufariji tena kwa Amani. Amani. Ufariji.
Kaske nafasi ya nini? Nafasi ya nini? Haraka haraka Zube, haraka.
Wamepoteza Manyuki. Anayo Brighton. Brighton. Brighton amepoteza kabumbu na tayari anayo nambari 22 ambaye ni Mfariji. Cha vizuri namba 2 mgongoni ambaye ni Jonathan. Jonathan cheza ndefu lakini imekuwa ni ndefu zaidi. Alicheza Ingabire.
Cheza ndefu kumtafuta namba 15 mgongoni ambaye ni James. James amefikia kabumbu cha vizuri, lakini imekutana na block ya walinda mlango wa timu ya Ghetto Boys. Naweza kuwa ni kabumbu ya kurusha kwa faida ya Abetro Abe.
Yono. Angalia, unaangalia kwa kwenda.
Haya bwana,
Wanayo tena Manyuki.
jaza huko, lakini Kimicha amekataa.
Cha vizuri kutafuta Brighton Bridgman kutoka Ghetto Boys. Brighton cheza tena vizuri lakini Desabe anakuambia kwamba blaza, hii hapa ni kabumbu ambayo ni ndogo sana kwenye uwezo wangu wa kulinda mlango wa Manyuki. Desabe cheza ndefu kujaribu kumtafuta nambari 15 ambaye ni James, lakini imekutana na vikwazo vya kutosha. Refa amesema kwamba wamecheza mazambi na chezo free kick kuelekeza katika lango la Manyuki wa AB3. Imechezwa vizuri kwa Wilonja, amefikia Desabe.
Haya, cheza kipa kizuri Kimicha naye kasogeza heda, chukua boli ile pale katikati ya uwanja. Namna gani bado
Wanayo tena walinda mageto nambari 16 na wapeleka hadi kwenye box. Ebu Ela cheza vizuri kumtafuta Brighton. Brighton imepigwa block.
Mpira pika moja kwa moja. Sasa ile ndio ashiri babile babile.
Manyuki anayo RX.
anamwaga maji huko akitafuta.
Cheza vizuri kwa nambari 17 ambaye ni Emmanuel.
Atoke na Tanzania nani? Mtu mrefu zaidi.
Wana tena Emmanuel. Na ni kabumbu ya kurusha ambayo itaelekezwa katika lango la Manyuki.
Sogea, sogea, sogea Denis, sogea Kimichi, sogea huku.
Amecheza Joshua.
Tunachezwa hapa.
Jaribu kucheza ndefu lakini imekwenda tofauti na aliyofikiria. Anayo nambari 22 mgongoni. Fariji Topes kwa Kickson.
Anakimbia.
Nafasi ya kipekee tena ambayo ameipata Manyuki.
Anajaribu
Ajaribu kuwapeleka hadi kwenye box lakini ni tofauti tena. Refa amesema kwamba icheze goal kick.
simama barabara.
Wanacheza Ghetto Boys.
Polo amepoteza mpira ule pale. Haya, namna
Kickson anawapeleka tena hadi kwenye box na ni goal kick nyingine. Anakwenda kuianza tena. Tena mwita Amaguro au mwite Ingabire namba 1 wa timu ya Get.
haya.
Kickson. Kickson tena anapeleka hadi imekutana na block ya namba 5 wa Ghetto Boys Dennis. Refa amesema kwamba icheze free kick kuelekeza katika lango la Manyuki. Amecheza nzuri Ingabire kujaribu kutafuta Brighton.
Deza miguu elfu tayari amefikia kabumbu. Imechezwa ndefu. Anapeleka tena Manyuki, cheza ndefu kumtafuta nambari 14 mgongoni. Cha vizuri namba 2, lakini imekutana na block ya mlinda mlango wa timu ya Ghetto Boys. Cheza shoot lakini imekuwa ni off target.
Hizi mechi za hapa tutakuwa tunazifuatilia kazi kamera zinakuwa
Anacheza Dennis kwa Ingabire.
Hamna batani yoyote inayofanya kazi.
Cha vizuri Ghetto Boys. Matokeo ikiwa bado ni 0-0 ndani ya dakika 30 za kipindi cha kwanza ambacho kinahusisha timu ya Manyuki na walinda mageto wa kambi ya Nyarugusu. Cha vizuri namba 22.
Ndio hiyo ambayo nimekuambia kwamba na yenyewe nilikuwa nimeenda nayo afu
Kabumbu imefikia namba 7 ambaye ni Alex.
zake hazina chaji, maana tulikuwa tumeenda nazo field mchana.
Alex bado anamiliki Alex.
Hapa sielewi, lakini kuna betri moja ambayo nilikuwa
Refari amesema kwamba Alex kacheza mazambi na ichezwe free kick kuelekeza upande wa Manyuki. Tunaona madaktari wa timu ya walinda mageto wa kambi ya Nyarugusu anakwenda kutoa huduma ya kwanza kwa mchezaji ambaye yuko chini baada ya kukutana na mzigo wa bwana Alex ambao umempatia shida sana. Inachezwa free kick cha vizuri Brighton amecheza vizuri Frank, anayo Kickson.
Una budget.
Kickson cheza ndefu
Sasa unakaa kata.
na ni kabumbu ya kurusha ambayo itaelekezwa tena katika lango la walinda mageto wa Nyarugusu, faida ikiwa ya kwao Manyuki.
Kante.
Na inachezwa kabumbu ya Nyuki Boys na Ghetto Boys ambao ni majirani. Ni kama kabumbu ya Kanada na Marekani, wale watu wa mpakani mpakani wale. Ndio nalinganishwa dabi ambayo inachezwa siku ya leo kwenye uwanja wa L ya tatu, uwanja wa Baba Juma. Kabumbu ya kurusha inachezwa,
Frank, unaangalia wapi Frank?
amechezewa mazambi mchezaji wa Manyuki na itakuwa ni free kick ambayo itaelekezwa katika lango la Ghetto Boys. Inakwenda kuchezwa free kick ndefu kuelekezwa katika lango wa Ghetto Boys, lakini imekutana na walinda mlango ambao ni mabeki wa Ingabire. Hao wamecheza vizuri, anayo namba 22 mgongoni Mfariji. Jaribu kutafuta namba 5 Benton.
Benton
Ben cheza vizuri kwa Emmanuel,
anaanza kati ya uwanja bado
jaribu kucheza kuelekeza katika goal, lakini imekutana tena na block ya mabeki. Kickson, Emmanuel, Benton,
anaanzisha tano Benton akutaja mara tatu.
cheza vizuri namba 2 Jonathan, Kickson cheza tena vizuri, lakini kibendera line 1 anasema kwamba tayari alikuwa amejenga bana na ni offside.
Offside tayari. Watu wanalalamika kweli kweli.
Cha vizuri Ingabire
Imepotea. Jumper.
amecheza foul
Cheza mazambi pale.
na ni kama ambayo itachezwa kuelekeza katika lango la Manyuki.
Gusa mfukoni pale atapewa haki yake zawadi.
Refa anamwambia kwamba kadi ya manjano Blaza ni hali yako kutokana na makosa ambayo anayafanya kwa bwana Dennis namba 5 wa timu ya Ghetto Boys.
Faidika hapa Ghetto Boys.
Cheza vizuri kuelekeza katika lango, lakini imekosa maliziaji na ameanzisha tena kwa namba 2 ambaye ni Jonathan. Cheza vizuri Jonathan kujaribu kumtafuta Emmanuel, lakini amekutana na naoza ambaye ni za mchezo wa siku ya leo, matokeo ikiwa bado ni 0-0 pande zote mbili. Na full match unaipata kupitia HIGUAIN Media. Usisahau kusubscribe, kushare, kulike na comment, tukomeshe sisi kama familia. Ni kabumbu ya kurusha kuelekeza katika lango la Manyuki. Cheza vizuri nambari 14 Ghetto Boys, na ni kona kiki ya kwanza ya kipindi cha pili ambayo wamepata Mageto Boys anakwenda kuicheza namba 10 ambaye ni Asokolo kuipandisha katika lango la Manyuki Boys.
Nzembo rudia. Dante.
Kona ya kwanza wamepata pale.
Anakwenda kuichapa Asokolo, cheza kona nzuri, nafasi ya kipekee. Oh. Refari amesema kwamba ni kona kiki nyingine ambayo itachezwa kuelekeza katika lango la Manyuki Boys.
Kwa faida ya timu
Kona kiki ya pili ya kipindi cha pili. Cheza vizuri, kona kiki nzuri hiyo nyingine. Goal! Lakini Desabe ameishi nayo wa kwanza, amefanya save. Na ilikuwa ni kona kiki ambayo ilichezwa na nambari 17 mgongoni ambaye ni Jimmy, alifanyiwa sabu kwa sababu ya kwenda kuweka nguvu, na ni kweli Jimmy kamumu inachezwa. Manyuki Boys cheza ndefu. Tulizoea kumwona Pogba kwenye kikosi cha timu ya Manyuki, lakini hayupo, na upande wa pili Dibal pia tunamuona hajakuwepo, sijui yupo kwenye wachezaji wa akiba ama vipi. Na huku ndo dabi inazidi kuwa ngumu. Matokeo ikiwa ni 0-0, inachezwa free kick. Cheza free kick ndefu na ni kabumbu ya kurusha ambayo itaelekezwa katika lango la Ghetto Boys. Anakwenda kuicheza na namba 5 mgongoni ambaye ni Benton. Cha vizuri Benton. Refa amesema kwamba tucheze kabumbu. Emmanuel. Cha vizuri kwa nambari 13 ambaye ni Joseph, na itachezwa goal kick.
Ingabire ameanza vizuri kwa namba 5 ambaye ni Dennis. Cheza vizuri
Kado, yache yo kado.
na ni kabumbu nyingine ya kurusha ambayo anakwenda kuicheza Wilonja. Kickson
Itu bi ona teno.
ni amecheza foul Benton, amemchezea Asokolo Madhambi na itachezwa free kick kuelekeza katika lango la Manyuki Boys. Anakwenda kuichapa
Pika kadi.
Dennis,
Pika kadi. Awe motenjo ile kadi hapo. Kadi. Iye motenjo awe ile kadi. Ae mayo, ngwe safari ya abiri washile kadi. Ae mayo.
acheza vizuri Dennis.
Cheza heda.
Dezabera utani wake, cheza ndefu kujaribu kutafuta nambari 7 ambaye ni Alex, lakini kabumbu wamefikia tena Manyuki Boy. Amecheza kutafuta namba 5 mgongoni ambaye ni Benton. Tayari anayo Alex, cheza on target, lakini Ingabire tayari anayo kabumbu,
Ona iwa. Wane bino ma. Yes ai. Kendo na tu uwezo. Ine wane ino kyanga ma ula Marekani. Aiwe pindi iyo masomo na pindi ya so. Sasa. Obe mwaza olo zero siku njorje. Olo zero siku njorje. Na non
amesave Kickson na itakuwa ni kabumbu ya kurusha kuelekeza katika lango la Manyuki Boys.
na vyako asantu wa mbima bino silenda mino no kyanga lo ambingela magoli mono kaze. Lakini esa babu ndio chinga bo.
Cheza vizuri lakini imekosa mmaliziaji. Tayari 30 Desabe anauchapa.
Na songa kupiki wao. Toshile bola ole ala ole.
Wanayo Ghetto Boys. Cha vizuri kwa nambari 17 ambaye ni Jimmy. Jimmy ameshikwa na itachezwa free kick kuelekeza katika lango la Manyuki Boys. Tunaona Ghetto Boys wamechangamka vya kutosha kwenye kipindi cha pili. Dakika 45 za kipindi cha pili Ghetto Boys wamekuwa ni wenye kumiliki mchezo kwa kiasi kikubwa zaidi ya
Black yani. Ngina black yani. Lange ni lakini sasa nyarugusu. Obe anyangawa ndo umbetana.
wanakwenda kucheza free kick amesave Desabe.
No se bana no TV bela. Ai mo.
Cheza tena lakini Desabe amekuwa ni wa kwanza.
Ona kaka, ona mato no bile bile la. Kesho
Alex jaribu kutafuta Emmanuel, amekutana na block ya nahodha ambaye ni namba 6 Sebo. Emmanuel
Yo onamanya mo
cheza vizuri,
akosole mo ola pete apa ite blood. Je, bila drogo.
Jimmy Sebo Asokolo na ni kabumbu ya kurusha ambayo itaelekezwa katika lango la
Ngo sole ma benu binleka.
Ghetto Boys.
Mo abinja enda. Nangano atumusumbua mapuko mabo sala sala ono. Mikele yango. Ndangolo.
Anacheza Emmanuel, cheza vizuri, nafasi ya kipekee kwa Nyuki Boys. Wamecheza utopolo, nafasi ya kipekee Wamecheza utopolo na ukolo.
Ale kama ndo cha kupire ya tuna manga.
Emmanuel tena mguu wa kushoto wa dhahabu, mguu wa Yamal. Cha vizuri kwa namba B ambaye ni Jonathan. Amepoteza kabumbu, anayo Brighton. Amemvika kanzu ya kipekee Brighton tena. Brighton Bridgman. Ni foul ambayo amecheza Jonathan na anacheza free kick kuelekeza katika lango la Nyuki Boys.
Pabila ungetoka tangu mwana tambula.
Anakwenda kuichapa Dennis.
Hatuna kusudi yetu wako sio tata motumia o.
Dennis disconnect, ame disconnect kabisa. Refa anamwambia kwamba disconnect bana, simama kabumbu na iendelee. Tunatafuta wafungaji sisi, tunahitaji watu watakaosepa na pointi tatu za mchezo wa siku ya leo. Amechezewa foul mchezaji wa Manyuki Boys na inachezwa free kick. Disconnect anakwenda kuseti vizuri, anayeona nambari 5 mgongoni Benton.
O ma o o ma e.
Benton.
Lonjo
Refa anasema kwamba Benton amegusa kabumbu na icheze free kick ikielekeza katika lango la Nyuki Boys.
Refa upuliza. Refa na upuliza watu watendekile lwao.
Anakwenda kucheza Ingabire au kitaka mwite Amaguru. Nafasi ya kipekee kwa Brighton, lakini block ilikuwa ni ndogo sana. Ama kweli mchezo wa siku ya leo ni mchezo mgumu sana. Mchezo wa majirani ni kama dabi ya Kariakoo ambao wanahusisha Simba na Yanga, wanapeleka tena vizuri. Lakini mikono elfu Dezabe. Kibendera amesema kwamba ni kabumbu ya kurusha kuelekeza katika lango la Manyuki tena. Asokolo
Bora na tupa
Alex.
kwani obona ushindi wa mone. Ushindi wa mone.
James alisongwa songwa na beki wa Ghetto Boys Benton
Anja kelele. Kushemu kula chubo. Kasi ya kaenda.
Asokolo.
Mango kaka. Afemu mizano ale.
Inacheza ndefu kujaribu kumtafuta Emmanuel, lakini kabumbu imekuwa ni ndefu. Ingabire amekuwa ni wa kwanza kucheza. Cha vizuri Brighton. Asokolo. Imefikia Brighton. Kibet alikuwa ameibatua akasema ni offside. Benton jaribu kumtafuta Alex, lakini amekutana na Zembo. Benton tena Alex amechezewa mazambi na Zembo na atachezwa free kick kuelekeza katika lango la Ghetto Boys. Chezwa tena
Sasa ashi mukangila. Ashi mukangila de.
disconnect, anaopeleka nambari 14 mgongoni ambaye ni Zuberi. Cheza vizuri Zuberi, lakini amekutana na block. Benton Kasongo imecheza tena ndefu. Wanayo Nyuki Boy.
Amecheza utumbo na itachezwa goal kick.
Bango pale
Anayo Zembo nambari 16 mgongoni. Cheza ndefu kumtafuta namba 2 mgongoni ambaye ni Wilonja, lakini amekutana na block ya Benton. Acheza Alex. Alex cheza vizuri Alex, nafasi ya kipekee kwa Nyuki Boys. Imekutana na block ya walinda mlango wa Ghetto Boys. Wanakuambia kwamba ni vigumu kutoboa ukuta wa Mexico, ukuta wa Ingabire ambaye ni mlinda mlango wa timu ya Ghetto Boys. Cheza vizuri Asokolo akijaribu kutafuta Brighton, lakini alikutana na virus ya nambari 13 ambaye ni Joseph. Joseph tena cheza vizuri, elekeza kabumbu ndefu, nafasi nyingine ya kipekee, lakini Ingabire amekuwa ni wa kwanza kufika kwenye kabumbu. Cha vizuri namba 5 mgongoni, na ni kabumbu ya kurusha. Cha vizuri kwa Zembo, disconnect Alex, ni kabumbu ya kurusha kuelekeza katika lango la Ghetto Boys. Anacheza vizuri namba 22 Fariji, ana Benton Fariji. Cha vizuri kwa Alex namba 7 mgongoni, mwenye mguu wa Yamal. Nyuki Boys. Nyuki Boys wanaucheza vizuri, nafasi tena nyingine ya kipekee kwa kosa kosa za Nyuki Boys zimewakosesha pocha.
Okay, mwana mpira wacho ina osi.
Wilonja cheza vizuri kuelekeza katika lango, lakini kama umekosa mmalizaji Jimmy,
Sio mbaya sana. Afadhali.
na itachezwa goal kick.
Haya. Bo mpira. Mono electro.
Zembo cha vizuri Jimmy amekutana na block
Omena wa pale bibe. Atukuendelea. Pita ni bora ndamu dino dida.
Nyuki Boy
Lo wa Pogba.
Sebo, na bado wanaomiliki Ghetto Boys.
Bila
Acheza vizuri Nyuki Boys kuelekea katika lango la Ghetto na ni goal kick. Benton,
Le numéro 5, Charles il donne le numéro.
ilikuwa ni shot ambayo imepigwa off target.
Pata moja ikienda ndani.
Anakwenda kuanza Ingabire. Ni sababu nyingine ambayo inafanyika upande wa Ghetto Boys.
Aboronga
Ate aba bongo ah.
Aboronga manga.
Anachomoa namba 7 ambaye ni Brighton na anaingia 11 ambaye
Aboronga manga asumesaidia.
ni Xavi.
Amalita na ule bunde au mututa wi. Aso ngalo tapo mina mpira wako. Halo? Umochonga. Halo. Eyo mwe walo ita. Uamini ni halo.
Cha vizuri Xavi, kabumbu yake ya kwanza, lakini haijakuwa na madhara, haijaleta faida.
Ni foul ambayo amechezewa namba 22. Na ni ngumi kama kawaida ya kabumbu za hapa nyumbani kwetu, unaambiwa ukizingua blaza tunazinguana.
Ile yake ile
Desabe na Odha alikuwa tayari amefika kwenye eneo la tukio kwa sababu ya kuja kuwatuliza wachezaji.
Makarao.
Unaambiwa kwamba kwenye mchezo wa siku ya leo hakuna wa kuona lango la mwenzake, malango yote ni yamefungwa. Ngoja tushuhudie kwenye hizi dakika 5 za nyongeza. Amechezewa mazambi mchezaji wa Nyuki Boys na itachezwa free kick kuelekeza katika goli la Ghetto Boys katika lango la Amaguru au mwite Ingabire. Ni mchezaji kutoka Burundian ambaye inakwenda kuchezwa free kick. Desabe cheza ndefu lakini imekuwa ni ndefu zaidi. Ni ndani ya dakika 4 na sekunde 45 za kukamilisha dakika 5 za nyongeza kwenye mchezo wa siku ya leo. Cha vizuri Nyuki Boys, Zembo Emmanuel Manuel Nyuki Boys. Refa amesema ya kwamba simama Xavi, na ni dakika 90 za mchezo wa siku ya leo zimekamilika, matokeo ikiwa ni 0-0 pande zote mbili. Kabumbu ya siku ya leo ilikuwa ni ngumu ambayo ilihusisha timu ya Sedei na Abei. Hapa ni HIGUAIN Media, kama ndio itakuwa raundi ya kwanza, usahau kutusubscribe kwa channel yetu ili kupata matokeo zaidi na ili kuenjoy na matokeo ya nyumbani kwetu ya kimichezo. Bye bye.
HIGUAIN Media, burudani kwa wote.